Tunatekeleza mradi huu kwa kuwarejesha shuleni wasichana waliokatiza masomo kwa sababu mbalimbali zikiwemo za ujauzito, labda ugonjwa, kutengana familia, na changamoto nyingine nyingi. Kwa hiyo mradi huu utekelezaji wake ni wa miaka 5 ambapo ulianza mwaka 2021 na rasmi tulisajili wasichana kundi la kwanza mwaka 2022 na hivyo tunaenda kuhitimisha mwaka 2026. Sasa wasichana hawa wanasajiliwa katika vituo ambavyo vimeasisiwa na kusajiliwa na Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima, vituo vya kutoa elimu kwa njia mbadala. Na katika mkoa wa Kagera tunavyo vituo katika wilaya za Bukoba, kwa maana ya hapa manispaa ya Bukoba, kituo kipo shule ya sekondari Hamugembe, lakini tunacho kituo katika halmashauri ya wilaya ya Karagwe, kituo kipo Arumasi. Alafu tunacho kituo halmashauri ya Kyerwa, kipo shule ya sekondari Chanyangabwa ambayo ipo kata ya Songa Mbele, lakini pia tunacho kituo pale halmashauri ya Ngara katika chuo cha maendeleo ya wananchi kinaitwa Lemela FDC. Lakini tunacho kituo pia kule Ngara sehemu moja inaitwa Rulenge katika kitu, tunaita Rulenge Teachers Resource Center TRC. Lakini pia tunacho kituo halmashauri ya Muleba pale shule ya sekondari Nyailigamba. Hali ya udahili mpaka sasa, kwa mwaka jana tulikuwa na jumla ya wanafunzi 66 katika vituo vyote, na kati ya hao wanafunzi kuna wanafunzi 24 walifanya mtihani wa kidato cha pili kwenye hivyo vituo kwa mwaka jana, na wanafunzi 18 walifanya mitihani ya kidato cha nne, na matokeo ya kidato cha pili yametoka mpaka sasa. Sasa naweza nikatolea maelezo kwamba tulisajili wanafunzi 24, lakini bado kuna changamoto. Kati ya wale 24 wanafunzi 6 hawakufanya mtihani na wale wengine 18 wamefanya, na zaidi ya nusu wamefaulu. Zaidi ya nusu wamefaulu. Na wanafunzi wa form 4 bado tunasubiri matokeo yao. Hali ya usajili kwa sasa tunaendelea kuhamasisha. Tuna hicho kituo cha hapa kama nilivyosema Hamugembe, wanaendelea kusajili, na hata jana jioni nilizungumza na mratibu wa hapo ambapo tayari wanafunzi 6 wapya walikuwa wamesharipoti pale shuleni. Na kituo cha Arumasi kile ambacho kipo Karagwe, wanafunzi 16 tayari walisha ripoti na kuahidi, kwa sababu masomo yataanza rasmi tarehe 12, lakini hao tayari walishathibitisha ripoti wao. Upande wa kule Chanyangabwa wanafunzi mpaka jana wanafunzi 10 walisha ripoti kwamba wataanza masomo, na kule Rulenge wanafunzi 9 waliripoti kwamba tayari wameshaanza masomo. Bado kituo cha Lemela FDC na kituo cha Nailigamba bado wao wanaendelea kuhamasisha, lakini kwa sababu masomo yataanza tarehe 12, nina imani pia tutapata mwitikio mzuri katika vituo hivyo.
Natamani kufahamu, nirejee kwa wale ambao wamefanya mtihani na pengine hawakufaulu. Mnampa muda wa kurudia mara ngapi mwanafunzi huyu pale ambapo anakuwa ameshindwa kufanya vizuri kwenye mitihani yake ya kitaifa ambayo inampa nafasi ya kwenda mbele?
Asante. Wanafunzi wetu kwanza, kwa mfumo wetu tunaotoa elimu na tunavyoitwa sisi elimu ya watu wazima, huwa tunajali sana hilo kwamba mwanafunzi anaweza kajaribu mara ya kwanza akashindwa, anapewa nafasi ya kurudia, anarudia tena mtihani ule ule. Na tunachojali na tunachojaribu kufanya, kwa sababu tunataka asiendelee kupoteza muda mrefu, tunaangalia yale mapungufu yaliyopelekea yeye kushindwa mtihani kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo mara ya pili tunategemea kuyafanyia kazi na bila shaka ataweza kufaulu. Kwa hiyo kwa wanafunzi miaka ya nyuma kabla ya mwaka jana walikuwa wanafanya mtihani wa QT unaitwa qualifying test. Waliokuwa wamefeli walirudia mwaka jana kufanya mtihani wa form 2. Kwa sababu tangia mwaka jana mitihani ya QT, yani qualifying test ambayo ndio ilikuwa maarufu, ilifutwa. Wanafunzi wale wanaosoma elimu kwa njia mbadala kwa sasa wanafanya mitihani ya kidato cha pili kama wanafunzi wengine.
Natamani kufahamu morali ya wanafunzi hawa Mnapowapokea wametoka kijijini, tunajua ni watu ambao wamevunjwa moyo tayari mwanzoni, lakini wanarejea kwa mara ya pili, utayari wao unakuwa kiasi gani?
Asante. Wanafunzi hawa kwanza, jambo la kwanza wanahitaji sana kujengwa kisaikolojia. Kwa hiyo hata mradi wetu umekuwa unaendesha semina mbalimbali kwa walimu na waratibu wanaowafundisha wanafunzi hawa kule vituoni. Walimu wao wamekuwa wakikutanishwa kwenye semina mbalimbali mara kwa mara. Lengo ni kuwapa ujuzi wa namna ya kuwahendo wanafunzi hawa, tukizingatia wametoka kwenye matatizo mbalimbali. Labda alipata ujauzito na huwezi kufahamu alipata ujauzito katika mazingira gani. Kwa saikolojia zao huwa mara nyingi zinakuwa zinapelekea morali yao kuwa chini. Kwa cha kwanza huwa tunawajenga kisaikolojia, tunawafanyia guidance na counseling kwa muda wa kutosha ili kuwafanya wawe tayari katika masomo yao. Na mara wakishafanyiwa hivyo huwa wanabadilika sana, na unaweza ukaanza kuona yule ambaye uwezo wake ulikuwa juu unaanza kuona. Lakini ukiwaacha wakaanza kama walivyo, huwa mara nyingi wanaonekana wanakuwa na morali ya chini. Kwa hiyo kuwajenga kisaikolojia ndio dhana muhimu ambayo tunaitumia ili kupandisha morali yao. Lakini wengi ukiwakuta kituoni wanaonekana kuwa na tumaini jipya, wanaonekana kuwa na furaha na wanaonekana kuwa na kiu ya kutaka kutimiza malengo yao ambayo yalionekana kufifishwa na matatizo yaliyowakuta.
Tunajua wapo ambao wamejifungua mwaka jana, wapo walijifungua mwaka juzi, kwa mfano wa kike. Mnawachukua wadada au wanafunzi wenye muda gani kuwa wamejifungua?
Swali zuri sana. Sisi mradi wetu kwanza, mradi pamoja na kuwaendesha masomo, lakini mradi umejenga pia miundombinu ya kuaccommodate wanafunzi hawa, na baadhi ya mikoa ambayo tayari wamejengewa pamoja na madarasa, linajengwa na chumba cha watoto. Chumba hicho kinakuwa na huduma zote na michoro ambao mdada aliyejifungua mtoto wake anamuweka kwenye hicho chumba, anachezea midoli, yeye anaingia darasani kusoma. Kwa hiyo kumbe mradi wetu sisi hatusemi huyu aliyejifungua juzi asije, hapana. Mradi wetu kama ambavyo tunatamani hata aliyejifungua ili mradi tu ana afya aje darasani. Ombi ambalo tunalifanya ni wazazi kuwa na mtazamo chanya na hivyo kuchukua jukumu la kumsaidia kumlea mtoto ambaye bado mdogo. Na hususan kama mwanafunzi anasoma kituo ambacho yuko jirani na nyumbani, basi mtoto anaweza akamwacha kama ambaye bado mchanga, akamwacha na wazazi wakamlelea, yeye akasoma na akarudi nyumbani kuendelea na huduma nyingine. Kwa hiyo kwa uzoefu tu, wapo wasichana wakati wa mitihani, kwa sababu wakati wa mitihani anatakiwa akae kwa muda mrefu. Kwa mfano mimi nilikuwa mkoa mwingine kabla sijaja hapa, tulipokea wasichana wawili walikuwa na watoto wadogo wakiwa chini ya miaka 2, walikuja nao. Na ili kuwasaidia sisi tulimsafirisha mwalimu mmoja, alikuwa anakuja anacheza na watoto wale, mabinti wanafanya mtihani, wakimaliza wanachukua watoto wao wanarudi pale ambapo walikuwa wanakaa. Kwa hiyo sasa, sambamba na hilo, nimepokea changamoto hiyo unayoiuliza juzi tu. Kuna msichana mtoto wake ana miezi 2, lakini baba yake yuko tayari kumsaidia. Sasa kwa sababu yeye anatokea Bukoba vijijini kule na eneo hilo hakuna watu wengine, sisi kama ambavyo niliwaeleza awali, tunatoa pia elimu kwa njia masafa. Kwa sababu tunavyo vitabu vya kutosha. Msichana yule nimemsajili, ninampa vitabu, ataenda kujisomea. Akifika wakati akiona sasa anaweza kuja darasani, basi atakuja darasani. Lakini kwa sasa, kwa sababu miezi 2 bado mtoto hawezi kuachwa kwa muda mrefu, nimempa vitabu aanze kujisomea akiwa nyumbani. Kwa hiyo hiyo ni mbinu nyingine tunayoitumia ili kila mmoja aweze kunufaika na fursa hii.
Kuna mtu yuko mbali anawaza, hivi kituo kama kiko Bukoba na mimi niko Bukoba vijijini, ninapokwenda nitapata hostel?
Ndio.
Lakini pia vipi upande wa vifaa, kwa maana ya kwamba uniform na vifaa vinginevyo vya kujifunzia, tukijua pia asilimia kubwa waliokata tamaa na kukatisha tamaa kwa namna hiyo mara nyingi wanakuwa wakitokea kwenye familia maskini.
Ni kweli tumekutana na changamoto ya vituo kuwa mbali. Lakini kiu ya taasisi ilikuwa ni kufungua kituo kila mahali. Isipokuwa changamoto ni moja, ni kwamba huwezi kufungua kituo chenye mwanafunzi mmoja au wawili au watatu. Hiyo itakuwa shida kwenye bajeti ya kuweza kuhudumia wanafunzi hao, kuwalipa wale facilitator, yani walimu, pamoja na kuwapatia huduma nyingine za stationery. Kwa hiyo tumekuwa tukijaribu kuwahamasisha wazazi, kuwaomba na kuwatia moyo kwamba waweze kuwasapoti wasichana hawa.
Ambaye yuko mbali sana, lakini sehemu aliyopo yuko mwenyewe, basi mzazi aone namna ya kutafuta hata ndugu, akae kwa ndugu, kwa sababu sisi elimu yetu minimum ni miaka 2, kwamba kama alikuwa hajafanya mtihani wa form 2 atasoma mwaka mmoja atafanya form 2, atasoma mwaka mwingine afanye form 4, na kama ana uwezo anaweza kumudu. Kwa hiyo kama mzazi anaweza kutafuta hata ndugu eneo ambalo sasa liko jirani, basi anaweza kumsogeza. Lakini pamoja na hilo, ni kama nilivyoeleza hapo awali kwamba kutokana na changamoto hiyo, kuna chuo cha maendeleo ya wananchi pale Lemela kwa mwaka juzi walitusaidia, waliweza kuwapa maradhi baadhi ya wanafunzi ambao walikuwa wanatoka maeneo ambayo hawawezi kujihudumia. Lakini pia hicho kituo cha Rumasi kama nilivyotoka kusema, wazazi wa pale wenye watoto pale walikutana wakakubaliana kuchangia chakula, na kwenye kulala yule bwana anayo mabweni yanayoweza kuwahudumia.
Okay, sawa. Kwa kumalizia, pengine nini ambacho nawaambia wazazi, walezi na jamii of course kwa ujumla katika kuhamasisha kurejea shuleni wanafunzi hao, ikiwa ni utekelezaji pengine wa agizo la serikali na
Sasa niwape rai wazazi wote wa mkoa wa Kagera, tuamke na tuache kufikiria kwamba msichana aliyepata ujauzito ni aibu katika jamii. Hii siyo aibu, kwa sababu mazingira wanaopata ujauzito ni mengi. Wapo wasichana wanapata ujauzito kwa sababu mojawapo ya ugumu wa maisha kwenye familia zao, vipato vidogo, pengine kuna watu waliokuwa wanawasaidia wakawarubuni na mwisho wakapata ujauzito. Lakini pia mradi huu hauwasaidii hao pekee, tunasaidia watu wote waliokatiza masomo ili wamalize mzunguko wao wa elimu. Sasa kuna maeneo ukipita ukiwaeleza wanasema wale waliozaa. Nafikiri hii sio kauli nzuri, tunawakatisha tamaa. Kwa hiyo nitoe rai kwa wazazi wote, tuungane, tuwatie moyo, tuwasaidie, tutimize wajibu wetu.